Yes, ebana, mambo vipi? Inakuwaje? Karibu tena kwenye recap na Mando. Mimi naitwa Mando, nyuma ya kamera yuko Mbaga. Leo tunakutana kwenye stori zetu za kiburudani kama inavyokuwa siku zote au kama inavyo ada siku zote. Tunakuwa tunapiga stori zetu za kiburudani zile ambazo zinafanya vizuri. Issue ambayo inaendelea ni mjadala ambao kauanzisha Master J.
Lakini eventually hata S2KIZZY alikuja atukaona, "You're a beat maker." Nilimwambia kabisa, "You guys, S2KIZZY, you're a beat maker."
Unajua mimi namkubali sana Master J. Namkubali sana Master J sana. Yaani nikisema simkubali nitakuwa mnafiki wa hali ya juu, kwa sababu yule jamaa anapenda kuchallenge. Penda kuchallenge sana na wala hakati tamaa, hata kama watu wakimwataki, wakimtukana vipi. Mwamba yeye kazi yake ni kutoa mijadala ya kiburudani, anasaidia watu kupata elimu au elimu. Master J ana mjadala kauanzisha juzi, I think ni juzi, ya kusema alimwambia producer S2KIZZY, wewe sio producer, wewe ni beatmaker. Jamaa ametoa wazo lake, limeibua mjadala mkubwa sana. Ukiwa kama mtu mdau kwenye burudani, huu mjadala umekupita, wewe utakuwa sio mdau, kwa sababu hapa ndio tunaenda kujifunza producer ni nani, beatmaker ni nani, executive producer ni nani. Yaani kwa nini kuna producer? Kwa nini kuna mixing engineer? Kwa nini kuna sounding engineer? Kwa nini kuna mtu anafanya final kama vile Liza? Yaani kwenye upande wa production ya beat au ya wimbo inahusisha kundi kubwa sana la watu. Baada ya Master J kusema alimwambia S2KIZZY, wewe ni beatmaker sio producer, watu wengi wamekuja. Kwanza mimi napingana na Master J, napingana naye kwenye sehemu hizi S2KIZZY kuwa kwamba ni beatmaker, halafu tofauti ya beatmaker na producer, hizo sehemu mbili tu, sio kweli. Huu mjadala umekuja baada ya S2KIZZY kujitangaza yeye ndiyo producer bora wa muda wote. Hiyo tukubali tukatae, tukubali tukatae. Na ndio maana anasema alimwambia S2KIZZY, wewe ni beatmaker sio producer. Kwa nini? Na sio kwamba kila atakachozungumza Master J ni sawa, yeye ni binadamu, sio atakuwa anapatia kila kitu kwamba Master J akiongea bwana kweli. Sio kweli. Kuna vitu anaingia chaka. Kila mtu, hata mimi kuna siku nazungumza naingia chaka. Mimi ni binadamu. Mwisho wa siku hivi vitu tunavipeleka kwenye upande wa wivu. Niamini mimi ninachokwambia. Mwisho wa siku hivi vitu tunavihamishia kwenye upande wa nini? Wivu. Ndio maana Master J kila anachotaja atamtaja yeye na Majani, mimi na Majani, mimi na Majani, kwa sababu of course ni producer waliofanya kazi kubwa sana, ingawa wapo wengi waliofanya kazi kubwa, lakini wao of course wamefanya kazi kubwa sana. Lakini ukija kimafanikio in terms of numbers naweza nikakataa, kwa sababu numbers zimekuja tu kwa sababu ya dunia ya utandawazi sasa hivi, na zamani kulikuwa hakuna numbers. Kwa hiyo hata kama S2KIZZY namuonaga namsikiaga anasemaga mimi ndio producer nimetengeneza nyimbo zina numbers. Upande wa numbers hiyo tunaitoa kwa sababu numbers zimekuja baada ya mitandao. Zamani hawa wazee hawakuwa na mitandao, walikuwa wanaachia kazi, naenda kwenye radio na kwenye TV. So umeshanielewa vizuri? Sasa upande wa numbers tusihesabu kwa hawa wakongwe, tuhesabu kwenye nyimbo zako kupata mafanikio makubwa. Hiyo ndio pointi ambayo mimi nina uhakika kabisa tunatakiwa kuhesabu. Lakini pia ukitaja maproducer ambao wametengeneza timeless songs still kwa Tanzania, kwa hao generation hii hakuna hata mmoja ambaye kaweza kutengeneza timeless songs, timeless songs. Kwa mfano Zali la Mentali, Zali la Mentali, Professor J na Juma Nature, hakuna. Nani ile? I think ni Master J, eh? Watu ambao wametengeneza timeless song ambazo maisha yote, Zali la Mentali, Mtoto Idi ya Juma Nature, halafu nyingine Feruz Starehe, huyo nani tunamzungumzia, Majani.
Ukija kwa Master J, kwa mfano inaitwa nini? Mtoto wa Kariakoo ile ya Dully Sykes na baadhi ya ngoma nyingine nyingi of course ambazo ni tunazungumzia timeless song, nyimbo ambazo maisha yote, kwa mfano za Ally Kiba, Mac Muga, Mapenzi na Run Dunia, umeshanielewa vizuri? Ni nyimbo ambazo maisha, nimetaja baadhi, sijui kusema ndo nimetaja hizo. Nataja maproducer walivyotengeneza timeless song kupitia beats na jumbe ambazo haziwezi kufa maisha. Majani, Master J ni maproducer ambao wametengeneza timeless songs. Timeless song ni nyimbo ambazo haziwezi kufa kwa ujumbe, generation kwa generation, zitabaki kuwa pale on top. Ikipigwa unajua kabisa huu wimbo ujumbe unafika, hata kama kwa mfano Mac Muga au Mtoto Idi. Mtoto Idi ni anamzungumzia kijana ambaye hana heshima kwenye familia, hamheshimu baba yake, mwizi, anaiba kibaka, maisha ambayo hata generation gani ije wale watakuwepo na wataguswa. Kwa mfano Juma Nature aliwahi kuchukua tuzo ya Channel O miaka huko Channel O, na I think kwa ikaja kubadilishwa kwa Afrima kama sikosei. Maana yake ni kwamba hata wao walikuwa na uwezo wa kutengeneza ngoma ambazo zinafika mbali. Leo hii tunazungumza wasanii hao walikuwa wanaenda kuperform Ulaya. Walikuwa wanaendaje kuperform Ulaya? Katika kitu ambacho S2KIZZY yeye anajivunia, nyimbo zake zimefika Grammy. Ila ukija kwenye upande wa quality yenye production, mimi na uhakika kabisa akina Master J, akina P-Funk Majani wapewe heshima yao. But hizi nyimbo za sasa hivi zinafika mbali kupitia digital platforms, kupitia utandawazi, na pia tuna msanii mkubwa ambaye ana power ya kumpeleka S2KIZZY mbali. Lakini ukija kwenye upande wa production quality, na ndio maana nyimbo zao haziwezi kufa maisha. Hata ukija kwa Majani tunaona ngoma zao, ukienda kwa kina Dunga wamefanya kazi kubwa sana. Yes, wala hiyo tusipinge. Wamefanya nyimbo ambazo mpaka leo zinaishi. Bongo Flava hii imebebwa na nyimbo za zamani. Trust me, ukisikiliza wimbo wa sasa hivi na wimbo wa zamani, masikio yako yanazungumza. Hauhitaji, yani wao waliweza kwenye kuproduce quality production, wanasimamia kwenye swala la uandishi pia. Kwa mfano ukipewa story ya Jmo na Ngwea wakati wanafanya Kimya Kimya, Just sikiliza story yao. Sio hiyo tu, wamefanya kazi nyingi sana. Mind you, zamani ulikuwa ni ngumu kusample even beat kwa sababu sasa hivi digital watu wana download effect nyingi mitandaoni. Yaani sasa hivi producer ana uwezo wa kudownload effect mtandaoni akaitumia, ana uwezo wa kudownload beat iliyotengenezwa na guitar za digital, ana uwezo wa kutumia AI akatengeneza beat. You understand? Zamani ulikuwa unatumia vitu nature. Ndio maana Soggy Doggy anakusimulia, anakwambia ni Soggy Doggy au nani? Majani alikuwa anamwambia gonga geti. Sikilize. Mfika studio anatafuta beat, anakwambia gonga geti pale. Unavyogonga geti, anambia endelea kugonga, endelea kugonga. Unagonga geti T. T, unajua geti linavyolia T. Yeye anapata idea ya beat. Sikiliza hiyo. Yaani mtu anachukua, anafika sehemu, anagonga chupa ya soda tu. Chupa ya soda tu. Anamwambia mtu endelea kugonga. Alafu anashikashika keyboard, anafanya nini? Anawaza. Anawaza. Anambia hapo hapo. Listen my brother, hizo ni stories za wakongwe. Akina Majani, na ndio maana leo mimi najua Master J kaongea kwa sababu of course anaumia. Kwa sababu anawaza. Laiti mimi ningekuwa huu ndio wakati wetu wa digital, vijana wangekaa. Kuna nafasi anaweza kaumia kiukweli, akiona ah, udogo huyu, lakini S2KIZZY ana sababu. Ana sababu, wimbo umefika Grammy. Sio, kuna nyimbo zimefika BET. Nyimbo zimefika mbali. Yeye sababu yake ni moja tu. S2KIZZY hana sababu nyingine zaidi ya sababu hii. Nyimbo zake kufika Grammy na BET. Bas. Sababu ukija kwenye quality, kutengeneza nyimbo ambazo kiukweli zitaishi maisha yote, uongo. Kila producer na mazuri yake. Hawa kina Tita wamefanya kazi kubwa tu. Tumeshaelewa kila producer na mazuri yake, lakini ukija kwenye upande wa production in general, akina Master J, akina Majani, wale lazima tuwepe heshima kubwa sana. Haina haja ya kuwavunjia heshima. Sehemu moja pekee ambayo mimi takubaliana na S2KIZZY, amefanya ngoma ambazo zimefika mbali. Of course zinachangiwa na vitu vingi, utandawazi, mitandao. Lakini ukija kwenye production, wale wametengeneza nyimbo ambazo ni timeless songs. Timeless. Naelewa maana timeless. Timeless ni wimbo ambao maisha Maisha, hata huu muziki useme umekufa leo, zile nyimbo zikipigwa watu wanasikiliza, kwa sababu ni jumbe ambazo hazifi, ujumbe wake hauwezi kufa, tofauti na nyimbo za sasa hivi bubblegum. Wimbo ambao ulikuwa bora mwaka jana, sasa hivi huwezi kusikiliza tena, umekosa ladha kwa sababu ya ndo utandawazi. Vitu anavyofanya producer unaviona kwa watu wengi, anakopi, anafanya nini, anafanya nini, huwezi kukuta kitu ambacho ni unique. Ndio maana nimekwambia kina Majani walishafanya nyimbo na Juma Nature zikasababisha Juma Nature akachukua tuzo ya Channel O. Channel O, akina Lady Jaydee wamefanyiwa nyimbo na akina Master J wakaenda kuperform Maulaya. Ulaya huko kila taifa wamefika. Kwa nini S2KIZZY anajiita producer bora wa muda wote? Anajiita kwa sababu anatengeneza production kubwa ya muziki, au anajiita kwa sababu amefikisha wimbo Grammy? Hilo ndo hapo tujue, kwa sababu kufikisha wimbo Grammy hauwezi kujiita wewe ndio producer bora wa muda wote. Ili tukuite GOAT lazima uwe na effect in general, kimafanikio, kubadilisha game, yaani kuleta kitu kipi ambacho watu hawana, kuleta effect kwamba bila wewe mpaka watu wamebadilisha maybe style za beat kwa sababu yako. Hiyo unajiita GOAT, kwa sababu kujiita producer bora muda wote maana ni GOAT, si ndio? Kujiita GOAT lazima uwe na effect kwenye industry. Sasa mimi swali langu ni moja, effect ambayo S2KIZZY kaileta labda imefanya revolution kwenye game ni nini? Je, unataka kuniambia labda akapandisha thamani ya maproducer kulipwa sana? Hizo ndio effect ambazo unazungumzia. Labda yeye kaleta revolution, maproducer wanalipwa zaidi ya hela ndefu, labda yeye peke yake kapandisha labda thamani ya maproducer yeye peke yake. Kagusa industry. Inawezekana amefanya beat, kwa mfano Master J nakwambia amefanya beat mpaka za nyimbo za Injili, hakuna Mungu kama wewe Yawe, ha, ha, Master J. So unapojiita GOAT umegusa industry. Una uwezo wa kufanya beat ya singeli ikawa kubwa, una uwezo wa kwenda kwenye Injili, kwenye mziki wa gospel ukafanya beat wimbo ukawa mkubwa. Una uwezo wa kwenda kwenye singeli ukafanya beat mziki ukawa mkubwa. Una uwezo wa kwenda kwenye hip hop ukatoa hit. S2KIZZY anajiita GOAT kwa sababu nyimbo zimefika Grammy ndio, lakini kuna sehemu nyingi ambayo mimi najua hujagusa. Sasa ili tu, labda kingine pia zalisha maproducer. Ukiwa GOAT lazima uwe na uwezo wa kutengeneza vijana wapya. Kwa mfano leo kwenye Diamond, kwenye mziki, Diamond anaweza kujiita GOAT brother kabisa, kwa sababu kagusa industry. Diamond kafanya kolabo mpaka na wasanii wa hip hop. Diamond kazalisha vijana. Diamond kabadilisha upepo wa industry. Diamond kapandisha thamani ya muziki. Diamond kabadilisha style mpaka sasa hivi Diamond akifanya kitu industry nzima vijana wote wanaiga. Maana yake ni kwamba ni mtu ambaye kachangia kwenye kubadilisha kitu fulani kwenye industry. So ukija kwa S2KIZZY, baba, tuna safari ndefu. Kuwa GOAT lazima uwe umetiki tiki imekaa kwenye vipengele zaidi ya 10. Sasa wewe tiki imekaa kwenye vipengele hivi viwili. Of course kupitia kwako tuna uwezo wa kupata ngoma kubwa sana. Ndio, kupitia kwako tumepeleka ngoma Grammy. Lakini bado kuna sehemu nyingi hatujagusa. Kuwa GOAT lazima uwe na uwezo wa kufanya kazi na kila msanii na wimbo ukawa hit. Isiwe Rayvanny, Alikiba, Marioo, Zuchu. Isiwe hao tu. Huwezi kujiita GOAT umegusa tu wasanii watano. Master J aliwapigia nako tunako biti moja tu. Hawatuwezi. Wimbo bora kabisa wa muda wote. Master J alikuwa anaweza kumchukua Mr. Temba, Mheshimiwa Temba yule, akamtengenezea beat ikawa kubwa. Majani din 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 din. Beat inazungumza katika challenge ulionayo S2KIZZY. Kwanza sio kwamba unakosea kujiita, ite mwanangu, wala hakuna mtu anakuzuia. Lakini sisi tunajaribu kuambia kitu moja. Gusa kwanza kiwanda kizima. Kuwa na uwezo wa kumtoa msanii hata Ruvuma ukamtengenezea beat hapa akawa mkubwa. Hilo la kwanza. Pili, zalisha maproducer. Ukishagusa sehemu nyingi ukiitwa GOAT, maana yake ni kwamba katika kila engo umegusa. Wewe tuna haki ya kukupa GOAT my brother. Ndio maana ukijiita GOAT watu wengi wanakupinga, watu wengi wanakukataa. Sio kweli, sio kweli, kwa sababu bado hujakuwa na effect, bado hujafanya revolution kwenye swala la producer. Kitu unachokifanya wengine wanafanya tena zaidi.
Uwe na consistency pia, unatoa ngoma ambazo zinafika kule, si ndio? Diamond alienda BET siku mara ya kwanza kwenda BET, mimi na uhakika kazi ya kutoka kwako. Ray Vanny kachukua tuzo ya BET, production haijatoka kwako, na wale waliofanya production na Ray Vanny kipindi hicho wasemeje? Sehemu pekee ambayo una uwezo wa kujivunia labda ni Grammy kupitia Mama Tetema, wimbo moja tu. Kwanza hauna consistency ya kutoa ngoma ambazo zinafika kule nyingi na zinakuwa kubwa. Huwezi kujiita GOAT wakati hujaathiri game. Game haijaathirika kupitia kwako, hauna effect kwenye game. Yes, hiyo lazima tukubali. Kwenye GOAT ujiite kwenye upande gani? Je, kwa sifa nilivyotaja mimi bado na sifa ya kuitwa GOAT? Greatest of the all time, bado na sifa hiyo baba? So mimi na uhakika bado una kazi, una safari ndefu ya kufanya. Wewe labda useme kwa maproducer wa sasa hivi hawa generation hii, we mnoma, hawa ambao mna uwezo wa kupambana na AI wote, mna uwezo wa kucopy copy beat wote, mna uwezo wa kufanya nini wote, kusample wote. Hao sasa labda ukijiita huko tunaweza tukakujadili mbele ya kina labda Aba, labda T-Touch, labda akina Moko, labda akina Logo Yogo, labda akina Liza, lakini still bado wewe huwezi kufanya vitu vyote. Nyimbo zako nyingi unatengeneza beat, lakini unamtafuta Liza, anaenda kufinalize, anaenda kufanya mixing, so tayari kuna gap. Master Jay amesema alimwambia S2KIZZY yeye ni beatmaker, so producer. Kwanza ukiwa kama mdau lazima ujue tofauti ya beatmaker na producer ni nini. Yaani hana kazi kubwa, huyo ni beatmaker. Beat tu kazi yake bwana, nitengenezee beat la hip hop, piga beat. Yeye anatengeneza mabiti tu. Ndio maana unakuta kuna wasanii kazi yao ni maproducer, kazi yao ni beat. Na hao hata wasanii wengi ni beatmaker. Yaani yeye unampa idea, anatengeneza beat. Sasa ukija kwa producer ni nani? Producer ni mtu anayesimamia project. Kwa mfano ya studio, lakini kwa mfano bwana, wewe producer labda ana kazi nyingi, producer mkubwa. Kwa mfano labda tuseme S2KIZZY ana kazi, kamtafuta kijana, bwana nitengenezee beat, na ni vitu ambavyo wengi wanafanya. So atatengeneza beat kwa maelekezo ya S2KIZZY kwamba wewe tengeneza beat, hiki toa, hiki weka. Umeshanielewa? Yeye ndio yule ambao anakuja kufinalize. Wewe umetengeneza beat, yeye hata yani hiyo producer sasa anaajiri hao ma beatmaker, anaajiri labda watu wa gitaa, anaajiri watu wa instrumental, vitu vingine kama yale madude ma piano, vile vitu vya kupiga piga vingi. Anatafuta labda mtu anakuja au ni beatmaker. Alafu producer anasimamia production. Ikishatengenezwa beat, yeye ndo anaenda kuifinalize. Producer anaweza kuwa beatmaker na akasimamia project, akaweka bridge, akawasimamia wale watu wa magitaa, ma instrumental, mapiano wote. Wakishatengeneza kile kitu, yeye ndo anaachiwa project, anaambiwa sasa mimi namtafuta msanii wangu Mario, njoo tukae, tengeneza melody. Msanii kupitia beat anatengeneza melody. Msanii akishatengeneza melody, producer na msanii wanaanza kuelekezana, hiki weka hivi, hapa ongeza sauti, hapa punguza, hapa fanya. Tayari beat ipo. Msanii anatafuta flow kupitia beat ambayo anasimamiwa na producer. Msanii anasimamiwa na nani? Na producer. Producer ndio ana jukumu la kusimamia production ya studio ya beat. Msanii aingize mistari yake, atengeneze verse na chorus. Sometime producer ana uwezo wa kuweka bridge kwenye wimbo. Sometime producer anamwelekeza msanii, hapo beat imeshuka, wewe usipande, shuka nayo. Hapa beat imepanda, wewe usishuke, panda nayo. Ushanielewa? Hapa usiweke flow ya hivi, rekebisha, tumia neno lingine, weka. Huyo ni producer sasa. Uliona S2KIZZY anachofanya, anatafuta vijana wanatengeneza beat, si ndio? Yeye anakuja kufinalize kupitia beat ya msanii, anamuita msanii, anamuelekeza, wanarekodi labda na Zuchu. Hapa weka hiki, pandisha. Ndio maana hata ngoma nyingi, kwa mfano Komasava, unasikia beat, sauti nyingi za S2KIZZY, anaweka bridge. Katika kitu mimi nitakubaliana, S2KIZZY sio mixing, sio mtu wa kufanya mixing, bado inampa shida, ndio maana unamtafuta Liza. Inawezekana Master Jay, wewe na Majani mlikuwa mnafanya vyote, mna uwezo wa kutengeneza beats, mna uwezo wa kusimamia kila kitu, kitu ambacho S2KIZZY pia anafanya. So usimcriticize kwa sababu yeye kasema producer namba moja, but ongea ukweli.
S2KIZZY sio beatmaker tu. S2KIZZY ni beatmaker na ni producer. S2KIZZY pia ni executive producer, kwa sababu sasa hivi ana uwezo wa kufinance kitu upande wa financial, ana uwezo wa kusimamia msanii, huyo msanii akamwekezea hela, msanii akatoboa. So S2KIZZY ni beatmaker, ni producer na ni executive producer. Ndio maana nimesema siongei kwa ajili ya kumcriticize Master J. Nazungumza kwa sababu jamaa ana uwezo wa kuleta mijadala ambayo inasababisha watu wajifunze vitu vingi. Kwa mfano, Mr. Teacher kamwambia Teacher, kwani producer ni produce ni nini? Si kuzalisha? Je, kila anayezalisha anatakiwa kuitwa nani? Mimi ninachokijua kuna producer, composer, halafu kuna sound engineer, lakini kila anaye produce ni producer tayari. Huyo msanii akichangia idea kwenye beat tayari ambayo ameshaikuta anakuwa composer, sio producer. Beatmaker anafanya kitendo cha kuzalisha, msanii anatengeneza melody kwenye kitu ambacho beatmaker alikizalisha, then sound engineer anakuja kukamilisha. Ndio maana nimekwambia hivi vitu vyote vinaweza. Master J kitu ambacho wao wanajivunia, walikuwa wana uwezo wa kufanya vitu vyote hivi, kufanya mixing, sound engineer yeye, mtu wa composer yeye, beatmaker yeye, producer yeye. Walikuwa na uwezo wa kufanya vitu vyote. Shida moja, vijana wa sasa hivi hawawezi kufanya vitu vyote, ndio tatizo lililopo. Mwingine wamekuja watu wengi, anaitwa DJ Kasu asema, with due respect my brother Master J, ninaomba usichanganye roles ya producer na executive producer, cause hii ni roles mbili tofauti, japo mara nyingi haya majina huwa yanawachanganya wengi. Ninaomba nirekebishe kauli yako kwa kufafanua kazi ya hawa watu. Akasema beatmaker ni sawa na composer. Huyu ni mtu anayeandaa beat. Hayo maelezo niliotoa mimi. Ni mtu anayeandaa beat kwa kutumia samples, ala za muziki na kadhalika. Anaweza kuwa mwajiri au mwajiriwa wa producer, yani anafanya kazi chini ya maelekezo ya producer, vile vile nilivyozungumza mimi, au freelancer ambaye anauza license ya wasanii kwa wasanii, labels, producer. Mifano Scott kamtaja Soggy Doggy, Bizman, Enrico na kadhalika. Au anaandaa beat wanauza. Akasema producer huyu ni technical personal, yani mtu mwenye sikio, uzoefu wa ujuzi wa kutengeneza muziki wa mapana yake zaidi ya beatmaking, ambaye ana maono vision kuhusu project itakayoanzia hadi itakapoishia na gharama zake anajua yeye. Huyu ndiye anayeajiri beatmaker, composer, instrumentalistic, recording, mixing na mastering engineering na kadhalika, ili watimize kile anayeamua producer au project, ndiye anayeamua project iwe ya kiwango gani kulingana na ujuzi, uzoefu alionao. Kuna producer ambaye wanaweza kufanya beatmaking, composing, engineering na kadhalika. Kuna wengine wasimamia kazi kulingana na background na namna alivyobarikiwa. Mifano ni Dr. Dre, Master J, Majani, Bonlove, Roy, Mika Mwamba na Real. Ungemtaja na S2KIZZY kabisa. Akasema executive producer sasa, huyu ni mtu mwenye pesa financially, mwajiri. Kwa mfano kawataja kina Mario, labda Jay-Z, Chris Brown, Dogo Rema, wale msimamizi record labels, managers, investors. Zipo nafasi nyingi tu akataja. Sasa huyu jamaa anahisi kanyosha maelezo vizuri kabisa. Kabisa vizuri tu. So na hii sio ni tofauti ambayo ipo. Na mimi nampongeza Master J, narudia tena. Analeta mijadala ambayo inasaidia kufunza watu. Sio kwamba labda ka criticize kafanya nini. Of course inaweza kakosea kwa sababu ni binadamu. Lakini mijadala ambayo watu wanaidiscuss na kupata elimu vijana.